Na sasa tuelekee mkoani Arusha. Mkuu wa jimbo la Kati na mchungaji kiongozi wa usharika wa Nkoaranga katika kanisa la KKKT Dayosisi ya Meru, Mchungaji Abel Kaaya, ametoa wito kwa wazee wa kanisa na wenyeviti wa halmashauri ya sadaka, mipango na uchumi kutumia rasilimali walizonazo katika kukuza uchumi wa Wakristo na kanisa kwa ujumla. Akizungumza na Upendo TV mara baada ya semina maalum iliyojumuisha viongozi wa sharika zote 12 zilizopo katika jimbo hilo, Mchungaji Kaaya amesema mafunzo hayo yamelenga kuwajengea uwezo viongozi hao na kuwakumbusha wajibu wao na namna bora ya utunzaji wa rasilimali watu pamoja na rasilimali mali zilizopo kwenye familia na sharika zao.
Semina hii ina lengo kubwa la kuleta umoja katika sharika zetu, lakini kuleta umoja katikati ya viongozi hawa ambao kwa kweli ni muhimili wa muhimu sana katika usharika. Ili washarika waweze kustawi, lazima hao ambao ndio wahusika wakuu waweze kuwa na mawazo chanya. Litaka tu kujenga mawazo ambayo yatakuwa ni yana muonekano mmoja wa jimbo, lakini pia yana muonekano mmoja wa dayosisi yetu na kanisa kwa maono mapana, lakini na taifa kwa maono makubwa zaidi. Tunazo fursa ambazo zipo. Tunahitaji tu wawezeshaji wa kutuwezesha namna ya kuzitumia zile fursa zetu kutunufaisha sisi, lakini kubariki maisha yetu.
Amesema kuwa katika semina hiyo italeta umoja na ushirikiano miongoni mwa viongozi hao, ambapo elimu ya ujasiriamali imetolewa ili kuwasaidia washirika wenye kipato cha chini kuweza kuinuka na kufikia kipato cha kati na cha juu.
Na Mungu ameshatubariki, ni sisi tu kufumbua macho na kuona ni nini cha kufanya, lakini hapo hapo lazima kila mmoja aone wajibu wa kufanya kazi kwa bidii, sala pamoja na kazi.
Akifundisha katika semina hiyo, meneja wa SIDO mkoa wa Arusha ambaye pia ni mwezeshaji wa semina hiyo, Nina Nchimbi, amesema jimbo la Kati lina fursa nyingi za kiuchumi, hivyo ni vyema viongozi hao wakatumia akili, vipawa na fursa zilizopo katika kukuza uchumi wa kanisa.
Kwa kutotumia akili na vipawa ambavyo Mungu amekupa. Atakuuliza, nilikupa kipawa fulani ulikitumia? Nilikupa fursa fulani uliitumia? Tumekaa tumezungukwa na vitu vingi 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 vimetuzunguka. Tunavitumia? Tunavifanyia kazi? Hapana. Mungu atatuuliza. Mungu atatuuliza. Hivyo basi, katika swala zima la ujasiriamali, nikisema tuongelee mtizamo wa ujasiriamali na ulengao katika ufalme wa Mungu kati yetu, hatuna sababu ya kuwa masikini.
Naye mwadhiri wa chuo kikuu cha Makumira, Mchungaji David Shao, amesema wazee wa kanisa wana majukumu mengi, ikiwa ni pamoja na kulichunga na kusimamia kundi la Mungu.
Majukumu ya mzee wa kanisa yamegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni kuchunga kundi la Mungu. Ya pili ni kusimamia, ndio hiyo mkuu wa jimbo ameweka kwenye hii topic ya leo. Ya kwanza ni kuchunga kundi la Mungu, ya pili ni kusimamia kundi la Mungu, na ya tatu ni kuongoza kwa ujumla. Mnapaswa wazee wa kanisa kusaidiana na mchungaji wenu kubuni jinsi ya kuhudumia hawa watu.
Semina hii itakuwa inafanyika kila mwaka, ikiwa ni ya pili kufanyika tangu ilipofanyika mwaka jana, na kuwakutanisha viongozi hao wa sharika 12 wa jimbo la Kati Dayosisi ya Meru. Mtazamaji wetu, tupate mapumziko mafupi.